Golini hakuna pazia, kuna golikipa.
Itakuwa sauti haijatosha. Simba golini mna pazia?
Simba golini hatuna pazia, kuna golikipa. Ali Salum ndio golikipa.
Ali Salum. Simba na magolikipa watatu. Kila timu na magolikipa watatu hadi wanne. Golikipa nambari 1 klabu ya Simba inajulikana ni Air One, Air Manula, Aishi Manula. Nambari 2 ni Beno Kakolanya. Nambari 3 yuko Ali Salum, nambari 4 golikipa Alferuzi wa Simba under 20, si ndio?
Ali Salum namba 4 Feruzi.
Jana golikipa Ali Salum baada ya matokeo dhidi ya Azam, nyinyi watu wa Simba mmeanza kumhukumu kwa kuona kwamba amechangia kwa nafasi moja ama nyingine jana kufunga goli la kwanza, na wengine wakirejelea pia goli lililofungwa Morocco kwamba anasema da, tungekuwa na Aishi Manula wetu pale angalau labda isingetokea. Nataka uniambie amechangia kwa gharama hiyo au Simba imepoteza mchezo jana?
Asante. Kwanza ni lazima tukubaliane na matokeo, iko kitu cha kwanza. Alafu ili itokee mistake golini ni lazima umsifu mpinzani. Azamu wamecheza vizuri, wameweza kupata magoli. Habari ya kumlaumu Ali Salum itakuwa ni mtu ambaye sio mwana sports. Yaani ni sio masuala ya kujadili kwa sababu gani? Golikipa kama Adigea, kama uliangalia mechi ya Sevilla yeye na Ali Maguire walivyokuwa wanavifanya, ina maana mpaka leo kama ni ndo alama zinapelekwa kwa wachezaji wangeondoka pale Manchester. Lakini ni moja ya makosa ili ufungwe. Ali Salum kama goli la kwanza alidaka mpira ukamshinda, ulivyorudi mtu karudisha rebound, pata goli. Goli la pili ambalo wakafunga Prince Dube pale, huwezi kwenda kumlaumu Enoch Inonga kwa nini alikuwa anafukuzia ule mpira, wala huwezi kwenda kumwalimu Ali Salum. Ali Salum alichokifanya, alifanya kitu ambacho ni kutimiza majukumu yake. Mpira unakuja eneo lake. Jukumu lake ilikuwa ni kufanya nini? Ni kulifinya goli lionekane ni dogo. Lakini mpigaji alikevu mpira vizuri, umeenda mwenyewe nadhani ni shahidi, umeona mpira ulivyoingia nyavuni, hauwezi kupeleka alama kwa golikipa. Ni moja ya matokeo mazuri ambayo kaipata Azamu, wamecheza vizuri, wamestahili kushinda. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna lawama za golikipa.
Mjadala wa golikipa umeufunga uzuri kabisa kwamba Simba imepoteza mchezo, lakini umemsifia mpinzani ambaye ni Azam FC, magoli yao mawili yalikuwa kwenye ubora wao, si ndio? Simba msimu huu amekosa kila kitu alichokigombania. Msimu wa pili mtawalia sasa inakuwa ngao ya jamii, mtani kawaua mbili, Mapinduzi mapema tu, klabu bingwa barani Afrika ambao ndo mnajitapa ndo maeneo yenu, robo finali kwa mara ya 4. Azam Sports Federation kama ndo kama hivyo, hamna kitu. Ubingwa wa NBC hauonekani. Shida ya Simba kwa misimu miwili sasa ipo wapi ili mpone
Asante. Kwanza tukubaliane kitu kimoja. Yaani tunavyosema tumekosa kila kitu, tukubaliane kukosa ni moja ya matokeo.
kila kitu?
Ni moja ya matokeo. Kwa sababu
Simba ya miaka 4 inatawala mpira huu, inatawala kila kitu. Simba safari hii ya kusema inajivunia imefunga magoli mengi kwenye ligi tu.
ni lazima ukubali kitu kimoja kwanza. Hakuna kazi ngumu kama kujenga. Kubomoa ni kitu cha dakika 5 6, shughuli inakuwa imeisha. Sasa wakati tumetengeneza timu ambayo imetawala zaidi ya mara 4 mfululizo, maana yake timu ilikuwa kwenye ubora mkubwa na wenzetu walikuwa ni dhaifu. Sasa hivi wenzetu pia wanatuangalia sisi tunaelekea wapi, na wenyewe wanajiboresha. Kwa hiyo kujiboresha kwao ndio kulofanya sasa mpaka sisi bahati kwetu imeonekana kuwa ni ndogo.
Usinibia maneno kwamba wakati nyinyi mnachukua miaka 4 wenzenu walikuwa ni dhaifu sana eh?
Ni dhaifu kweli, kwani Yanga.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnashindana tena, mko kwenye ligi ambayo timu nyingi ni dhaifu, hazikuwa na ubora, maana mkachukua bingwa mara 4 mfululizo.
Na ndio maana mpaka leo tunasema ligi ya Tanzania inaongozwa na Simba Sports Club kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunafanya vizuri kimataifa, sisi ndio tulikuwa tunafanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo mpaka tukawa nasema ligi ya Tanzania inakuwa na thamani kubwa kwa sababu ya Simba. Kwa sababu Simba alikuwa yuko vizuri. Azamu alikuwa na timu ambayo ni ya kawaida, huyo Yanga Afrika ndio bakuli lilikuwa linatembea mpaka tushai kuna mechi moja tushai kupitisha bakuli wana Simba wenyewe. Tukawatumia wana Yanga. Hata pale kwenye kijiji chetu cha Karume Coffee Center pale kwenye kahawa tushai kuchangisha. Tukawarushia hela yao ya kula kidogo. Kwa sababu walikuwa na hali mbovu mno. Lakini kwa sasa hivi Yanga alhamdulillah baada ya kuingia GSM wana utofauti, lakini utofauti wao wanao ndio kucheza shirikisho. So kule ambapo sisi tumetoka. Kwa hiyo tunavyouliza maswali kama hayo lazima kwanza mwe mnaangalia nguvu yetu tumeelekeza wapi. Na unapokuwa na timu ambao unahitaji malengo makubwa, kwanza malengo makubwa yanakuwa ni wapi? Ni klabu bingwa. Nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Hatua aliyofika Simba Sports Club robo finali kwa Afrika Mashariki ni timu ya ni moja tu. Ndio maana tunasema mpaka sasa hivi timu bora ni Simba Sports Club kwa Afrika Mashariki. Kwa sababu ndio timu ambayo imemaintain kufika robo kwenye CAF Champions League. Hizi nchi zaidi ya 16 hakuna timu iliyojikongoja kufika hapo. Maana yake lazima ujue kabisa namba moja wao ni huyu. Ni Simba Sports Club.
Kwa hiyo tunavyoiongelea Simba kidogo kuna sehemu inabidi tuwe tuna nidhamu. Tukija kwenye maeneo ya usajili pia tutengeneze nidhamu. Tukija kwenye maeneo ya kwenye pichi, maana yake lazima tuongelee mechi dakika 90 kimetokea kitu gani? Kwa sababu ndio matokeo ya mpira. Sasa ndani ya dakika 90 ukija na mchawi alikuwa fulani, au utakuwa sio mwana sports. Kama tumefeli kwa sababu tumefunga goli mbili, sio kwenye tumefeli kwa sababu ya FA. Mbona kwenye ligi tulifungwa? Mbona mechi ya pili tulitoa sare? Lazima ukubaliane na matokeo. Tumefunga ndio matokeo ya dakika 90. Kinachohitajika ni kutuliza akili yetu chini, wapi ambapo tunaona kuna maboresho tuweze kufanya maboresho.
Kuna kitu nakisikia kichwani kwangu ambacho nimekisikia kutoka kwako. Nataka uniambie changamoto ya Simba wanapitia misimu miwili kwa sababu Yanga ni bora sana.
Hilo nimekataa. Yanga so
Sababu miaka miwili ambayo nyinyi mnapoteza mataji yote yameenda kwa mtani, si ndio?
sasa nadhani unatakiwa nielewe kitu kimoja. Ninaposema Afrika Mashariki maana yake na Yanga imo. Au Yanga imo.
Sawa sawa. Vizuri sana unaongea uzuri.
Afrika Mashariki na Yanga imo.
Sawa sawa.
Kama Yanga yupo, Yanga na Simba hawakuwa wanacheza na shirikisho, tulikuwa tunacheza klabu bingwa.
Kweli?
Yes, kama tulikuwa tunacheza klabu bingwa maana yake Yanga kafeli klabu bingwa kadondokea shirikisho.
Kweli?
Yes, huyu ni mwanafunzi ambaye alishindwa kufaulu darasa la 4 ili jina lake lifahamike kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo huyu mwanafunzi sisi tunaona ni mwanafunzi ambaye ni failures. Huyu hatuwezi kumfanisha na sisi. Sisi tumefaulu mpaka chuo. Baada ya kufika chuo hela zimetuishia, bidi tubaki kwa sababu lazima uangalie kwanza. Watu ambao tumeenda kukutana nao robo finali, kiukweli Afrika ni level kubwa. Hilo mkubaliane nalo. Na zile ndio sehemu ambazo sisi tutakuwa tuziongelee. Tuboreshe eneo gani kwenda kushindana na Wydad, kwenda kushindana na Raja Casablanca, kwa sababu timu zinazofanya vizuri Afrika zinaeleweka. Al Ahly, ukija ukimwangalia Mamelodi Sundowns, hao ndio watu wa kushindana nao. Lakini sio tuanze kuangalia eti Yanga ni bora ndio maana na maintain kuwa na ligi kuu Tanzania bara, mwaka jana alichukua FA, hapana. Yanga ni timu ya kawaida kama Azam tu.
Swali linafuata. Miaka minne ya utawala wa Simba. Simba alikuwa anachukua kuanzia tuzo ya golikipa bora mpaka ya ufungaji bora. Kuna msimu Simba alitoa wafungaji watatu bora kwenye hii ligi. Chris Kope Mugalu, Jean Raphael Bocco, Meddie Kagere. Hao walipiga goli 15 kwenda juu. Hawa watatu. Tukausifia ubora wa Simba ndani na Simba wakienda kimataifa wakawa wanampiga mtu hadi robo finali. Nataka uniambie hapa kuna kitu uniambie. Hakuna hofu mnayoiona kwamba mnaweza mkawa mnaendelea kupoteza hata ndani mafanikio yenu ambayo mmepata miaka minne? Chifu, msimu wa pili chifu hamna kitu.
Ndio maana
Chifu, msimu wa pili hamna FA. Chifu, msimu wa pili hamna ngao ya jamii chifu. Haya ni mambo ya kawaida hivi. Hii ni bahati nzuri au sio bahati mbaya?
asante. Mwandishi, nilikwambia hakuna.
Mimi nishaelewa unazungumza Afrika Mashariki, Mbabe ni Simba, sija kupinga. Nimerudi hapa hapa kwenye kitovu kwamba ndani mnaenda msimu wa pili, my friend. Simba anapita nyeupe unajua. Miaka minne mtawalia hayakuwa mazoea haya.
Nashukuru sana.
Shida umezungumza kipindi kile miaka minne Yanga alikuwa anapoteza mpaka cup la kuomba hela. Si Yanga alikuwa dhofu biniali. Nyinyi mkatawala mpira miaka minne. Nimekuuliza msimu hii miwili ambayo mnakosa mafanikio, Yanga sio sehemu ya tatizo kama kwa ubora wao ulivyokuwa mkubwa.
Ujue mwandishi wa habari, tukubaliane kitu kimoja. Kwanza tunavyoiongelea Simba ya misimu minne, sasa hivi ni zaidi ya miaka 6. Yaani tunaongelea Simba ambaye Mkude alikuwa anacheza, sasa hivi Mkude hachezi.
Okay.
Ulikuwa na Prince Mugalu hayupo. Ulikuwa na Meddie Kagere wa moto katoka Gor Mahia, sasa hivi hayupo. Ulikuwa na John Raphael Bocco kutoka Azam wa moto, sasa hivi hayupo. Erasto Nyoni alikuwa anacheza panga pangua. Leo Erasto Nyoni anaanzia saba. Manake lazima ukubali kuna sehemu ambayo tutakuwa tuifanyie marekebisho ili kuweza kunoa kile kisu sasa kiweze kukata paka jiwe.
Ni